Mambo vipi mtazamaji wa Mtoto Media, hakikisha una subscribe. Ni kwamba kitu kilichotokea masaa 9 yaliyopita katika mji wa Instagram ni kwamba ni ile picha kati ya Alikiba pamoja na Harmorapa, ambapo Juma Udaku aliweza kuichukua picha hiyo na kuiweka katika ukurasa wake wa Instagram. Sasa baada ya kusema hivyo, kuweka hiyo picha, akasema kwamba say something nice, kwamba sema kitu chochote ambacho ni kizuri. Sasa ikumbukwe ni kwamba Alikiba ni msanii mkubwa sana wa game ya Bongo Flava, lakini pia Harmorapa ni msanii ambaye ndiye anayechipukia, naweza kusema hivyo, lakini bado hajawa mkubwa kama hivyo kwa Alikiba. Sasa baada ya kuweka hiyo picha ni kwamba wabongo wakaamua sasa waweze kutengeneza update yao wenyewe. Mmoja akasema we are waiting for collaboration, manake tunasubiria ngoma kati yao. Akacheka akimaanisha kwamba hapo manake wanataka kupata collaboration. Mwingine anasema there is no chemistry between them, kwamba hakuna chemistry yote inayounganisha. Maybe there is biology. Mwingine anasema kwamba Alikiba na msanii mwenzie Harmorapa, kwamba Alikiba na msanii mwenzie Harmorapa. Unaona watu wanavyozungumza huku, yani wanazungumza kwamba Alikiba na msanii mwenzake Harmorapa hapo. Amesema Kiba mfalme tu hamna jinsi. Mwingine akasema kwamba mbona Kiba mnamshusha hadhi hivyo? Yani Alikiba wanamshusha hadhi hivyo. Jamani kwani si picha tu? Amesema jamani hata Harmorapa ni binadamu. Kwani sio mtu hata mshushe kazi? Haya. Mwingine hapa akasema kwamba da, huo mdomo unaweza kumimina lita 20 za maji na zikaenea zote. Haya, huu ni utani. Mwingine je, tuheshimiane, na maana picha zote za Kiba umeona hiyo akiwa na Harmorapa tu, sijapenda. Huyu anaitwa Kiba paswa kichwa anamwambia Juma Udaku kwamba katika picha zote ambazo umeziweka umeiona tu hiyo Kiba pamoja na Harmorapa. Sijapenda. Amesema Alikiba na kiboko nyama. Haya, amesema Harmorapa angeimba singeli angetoboa, au sio? Mwingine akasema kwamba hii ni hatari. Amesema kikubwa wote walienda kumpumzisha JPM. Mwingine akasema Tecno na iPhone. Amesema kijana mmoja kapiga picha na star wa muziki Tanzania. Haya, yani we anataka kuwa msanii mkubwa, mkubwa kama Alikiba. Kwa sura hiyo du, labda anajitafutia hela ya kula tu. Haya, mwingine anasema kwamba Mungu nifundishe kunyamaza, naomba kikombe hiki kiniepuke. Mwasema du, Harmorapa tena mzee mikiki, au sio? Mzee wa mikiki. Haya. Mwingine sema kwa jinsi hali ilivyo Harmorapa inabidi avae hiyo kadi hadi shingoni, kama mataji ya kipaimara, la sivyo akivua tu kama Kiba kazi anayo kujieleza yeye ni nani. Mwingine akasema kwamba toba kichaka kimeingiliwa. Mwingine akasema hapa naona kama Alikiba alikuwa anakwepa hii picha. Haya, mwingine sema Alikiba na msanii mwenzake. Sema nimejaribu kuwaza tu, Harmorapa angeimba singeli au Bongo Flava angetoboa, ila hip hop ni ngumu kutoka, alafu hawezi. Na nilichomshangaa Harmorapa kipindi anaanza kuonekana aliojiwa akaulizwa kuwa umetoka kupitia mgongo wa Harmonize kwa kujifananisha naye, ila mwenzio Harmonize ni msanii wa kuimba. Je, na wewe mziki wako utakuwa wa kuimba? Sasa alichokuja kujibu Harmorapa alijibu akasema siwezi kuimba ni bane pua kama wao, mimi nitakuwa tofauti, nitakuwa nafanya rapu, yani nitakuwa rapa yani, au sio? Harmorapa ndivyo alivyojibu kwamba anasema hapo ndipo jina la Harmorapa alipoanzia. Sasa nirudi kwenye pointi yangu, endapo ningepata nafasi ya kumshauri ningemshauri aimbe kwa sababu alitoka kupitia mgongo wa Harmonize. Kwa hiyo kujifananisha naye, kumbuka Harmonize ni mwimbaji, ingebidi naye aimbe ndio angekuwa vizuri zaidi. Maana yake aliamua kufuata swaga za Harmonize kipindi hicho ana Wolper, mpaka rapa naye katafuta demu anayefanana na Wolper, demu wa Harmonize, ili tu kuendana na swaga za Harmonize. Ingebidi bwana kuendana na Harmonize, au sio? Ingebidi basi aendane naye kwa kila kitu mpaka kuimba. Nahisi hapa angekuwa kashatoboa toka kitambo tu, au sio? Kile sio Kurapu, lakini sio kurapu. Amesema sasa leo ndo kaja kuligundua hilo, kuna wimbo majuzi tu kautoa unaitwa Mama, anaimba ila mzuri, kaimba fresh, sema nini, kakumbuka kujifunika shuka pasha kucha, angejifunika shuka toka enzi zile ana kiki, ila sasa mbu washamng'ata mpaka wamechoka, kachuja. Ila nafasi bado anayo, kama anataka akubali aanze upya tena, awe serious, abadilishe mziki wake, aache kuimba kiutani, atatoboa. Hata akimwendea Alikiba virahisi kumpokea, ila sio kwa huu mziki wake wa kitoto anaofanya. Si ulimsikia hata Alikiba kupitia klipu, kama uliona alisema huyu naye ni msanii? Aliuliza hivyo Alikiba. Harmorapa roho yake nyeupe, mwingine King kama King, wavimbaji hao aisee, hawa mbona wamezeeka? Sasa alikuwa anashindana na Harmonize au? Amesema utanisemea siwezi pata Kazambi. Haya, so ngoja niishie hapo. Una lipi la kuzungumza? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau.